Jamani, tunawashukuru kwa muda wenu wa asubuhi na tumepata nafasi ya kutembelea uwanja wetu hapa Arusha Kisongo, na lengo kubwa ni kuona maendeleo ya ujenzi na ukamilishaji wa ahadi uliotolewa na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea na inatupa faraja, na tuliongea na DG ya kwamba tunataka uwanja huu ufanye kazi usiku na mchana. Shauku ya wananchi wa mkoa wa Arusha, shauku ya wageni wetu wa kada zote wakiwemo watalii ni kuona ya kwamba wanaweza kutoka Zanzibar wakaja moja kwa moja Kisongo Arusha muda wowote, maana yake sio muda wa mchana, sio muda wa usiku. Lakini vile vile kuona kama kuna uwezekano uwanja wetu ukaweza kutumika pia kwa ajili ya wageni wenye private zao jeti kutoka kwenye baadhi ya nchi zingine ambao wanataka kwenda kwenye mbuga zetu na kutembelea mlima wetu Kilimanjaro. Taarifa tulizozipata kutokana na injinia wetu na wasimamizi wa mradi ni kwamba mnamo Septemba 1 jengo letu hili litaanza kufanya kazi, ambalo linatoka kwenye hatua ya kubeba watu 150 kwenye ule uwanja au jengo letu la zamani kwenda kuwabeba watu 1000 kwa wakati mmoja. Maana yake ni mafanikio makubwa na utaweza kuondoa msongamano na usumbufu mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kujitokeza kutokana na ongezeko la abiria kwenye uwanja wetu wa Kisongo. Nyinyi mmejionea ndani ya jengo letu sehemu mbalimbali za huduma mbalimbali, na kwa kweli kutoa fursa pia kwa wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao katika jengo letu, ikiwemo pamoja na kuuza vitu vinavyotengenezwa na ndugu zetu au mama zetu, kaka zetu katika mkoa wetu wa Arusha, vinavyobeba na kutambulisha asili na ubunifu na utamaduni wa taifa letu, ili wageni wanapoondoka hapa kwetu kwenda kwenye nchi zao, basi waende na zawadi ambazo zitaweza kutambulisha utamaduni wetu na ubunifu wa Tanzania.
Viti vya kama restaurant hapa na hapa, kwa hiyo na maduka ya biashara yako hapo, lakini pia tutatengeneza sehemu kwa ajili ya swala, wale tutakuwa kuna hiyo hapo.
Okay. Sio maana yake mnakuwa na vyumba viwili.
Ya, lazima viwepo viwili, tutawatenganisha wa kike na wa kiume, lakini ni kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu tu, kwa sababu wao wana special needs.
Eh? Wengine
Sisi Wakristo tunasali popote.
ukifanya hivyo unatakiwa kuweka sehemu zote kwamba upande huu ni Wakristo, upande huu ni Waislamu. Kwa sababu asije akatokea mtu mbele ya safari huko, kama mafundisho yetu yakibadilika tukaambiwa mnatakiwa muwe mnasali kila baada ya dakika 10, alafu auone utatengeneza ubaguzi kwamba watu fulani wamepewa nafasi ya kuabudu, watu fulani hawana.
Labda ile tusaidie kueleza hiyo kwa taratibu zote duniani wanawatreat Waislamu tu ndio, kwa sababu wao wanahitaji kufanya kutawaza na nini, kwa hiyo wanawawekea
Wale wengine si wanakuwa na chumba. Kuna mtu mwingine hapa anasubiri, anasema ngoja nitafute sehemu ya faragha ikiwepo na blaza huwa hatufanyi kwa sababu duniani wanafanya, huwa tunafanya kwa sababu tumeliona jambo jema.
ya kusali. Sawa sawa,
Inawezekana duniani wenyewe wanatakiwa kuiga.
okay, sawa, tutachukua ushauri.
Mkiwa na space ile ya kwamba na watu fulani, yani kwa mfano kama mnazindua, Mheshimiwa Rais anakuja kusema bwana tumezindua hapa na nini, sehemu za ibada pia zipo. Wakristo na sehemu yao wakitaka kwenda kumwabudu Mungu wao katika faragha, na Waislamu wana sehemu yao kwenda kumwabudu Mungu wao. Unampata heshima.
Sawa sawa.
Lakini akisema hivyo kuna sehemu anasema labda kwa sababu unamtengenezea mitazamo isiyokuwa na
Kwa hiyo tulisema zile boarding gates za kuondokea abiria watakuwa wanaondoka mlango wa kwanza ule pale, wa pili huu hapa, wa tatu uko pale.
ile VIP mliongeza hiyo.
Ya, tuliongeza.
Na hizi ndio mashine hizi.
Hii ndio mashine iko ndani.
Mbona wafungi injinia? Mbona wafungi? Yaani
Hii kuifunga ni siku moja, kwa hiyo tunasubiri kwa sababu haitaki vumbi vumbi, tumalize kazi zote. Ni siku moja tu anafunga na inafanya kazi.
Hahitaji.
Mimi matarajio yangu ni kuona zinafungwa, watu wanafanya kazi.
Labda kama anaweza kutueleza. Huyu ni mmoja wapo wa mdau.
Salama, karibu Tanzanite Experience.
Hapa ni nini?
Tutakuwa tunauza gemstones.
Okay.
Tuna duka kubwa na museum, Blue Plaza pale Clock Tower. So we are going to open, tutafungua duka hapa. Tutakuwa tunauza mawe ya Tanzanite pamoja na jewelries and all accessories. Tanzanite Experience tuna maabara ambayo ina certify kuwa mawe yote ambayo yatauzwa ya Tanzanite kutoka kwenye duka letu ni halisi na yamepitishwa na gemologist ambao wanathibitisha kwamba haya mawe ni original.
Na mtu akinunua hapa maana yake asumbuliwi.
Hasumbuliwi. Akinunua, mtu yote anayenunua mawe ya Tanzanite kwetu ama hereni ama cheni anapewa certificate kutoka Tanzanite, the Tanzanite Lab ambayo inakuwa ina certify kwamba ili jiwe ni original, karat ngapi, kuna cut, kuna
Na wao wanakuwa wapi?
maabara iko Blue Plaza pale India Street karibia na Clock Tower, ndo tuna headquarters zetu pale. Pale kuna museum pamoja na maabara.
Akinunua hapa yeye anapataje?
Hapa by the time stock imefika hapa inakuwa tayari imeshakuwa certified. Kwa hiyo mtu anaponunua anapewa certificate yake hapa na anapewa chochote ambacho amekinunua ikiwa na certificate tayari kwa ajili ya safari.
Asante.
Yes, asante sana.
Na huyu ni mwingine.
Ni mimi pia.
Sasa mbona umeweka mavyuma tena?
Hili ni duka lingine. Hapa ni duka la Safari in Style. Tutakuwa tunauza souvenirs, vitu ambavyo vimetengenezwa kwa Kiafrika. Kuanzia, kwa hiyo ili litakuwa linaitwa Safari in Style. Tutakuwa tunauza vitu vimetengenezwa kwa ladha ya Kiafrika, kuanzia nguo, hereni, na sio Tanzania tu, vitu vyote ambavyo vimetengenezwa kutokana na kazi za mikono za watu wa Afrika.
Sasa option uliona ni ya kuweka hii. Kwa hiyo usingetafuta glass, folding glass.
Ni design ambayo tumechagua kwa sasa, lakini hatujamaliza kama unavyoona mheshimiwa. So far bado tunafanya marekebisho. Kwa hiyo tunaamini by the 1st of September kila kitu kitakuwa tayari na kita kwenye chuma.
Ipo hapa. Hii.
Sawa. Ulikuwa ungependeleaje mheshimiwa?
Ya, lazima muende na standard ambazo zinafanana. Yaani mtu asione kwamba akifika pale kama vile ameingia.
Okay.
Yaani nikifika huku naingia uzunguni, nikifika hapa naingia
Nimekuelewa.
Kibo, nikifika hapa naingia Suri Swahilini.
Okay.
At least the standard has no, it's not supposed to be a gap yani sio kubwa.
Okay, kwa hiyo
Kwa kama hii hapa, it was much better kama ungetengeneza na folding glass au ile mlango, kwa sababu si mtu aingie.
Okay. Yes.
Yaani papa papa ukifunga unafunga kioo, mtu anaona ni kioo.
Okay. Sawa.
Lakini ukifungua mtu anaweza akaingia akatoka.
Sawa mheshimiwa, nitafikisha.
Kwa kama hii ya kwako itakuwa ni yako peke yako.
Ndio.
Kule mbele kule wao jamaa wameweka mbao ya kwao peke yako. Yaani kama vitu vimetupiwa tupiwa hivi.
Okay, sawa. Kwa sababu we are the same tunaziona mheshimiwa.
Sasa wenzetu tunaziona.
Nitafikisha salamu. Asante.
Yenyewe ndio mtakiwa mje na standard ya kufanya kila vendor anakuja na follow kwamba sisi tunataka kigezo hiki.
Okay. Sawa.
Sasa sasa hivi huku kuna picha ya chuma, huku kuna
Tulishamwelekeza hiyo chuma, amesema ataificha ndani, itakuwa haionekani. Ataificha na mbao.
hata hawezi kuficha na mbao, ni story. Ushakuwa fundi wewe, wewe si engineer, unaficha ile mbao.
Sawa. Hiyo nani yake anasema atasogeza, kwa hiyo itakuwa inajificha huko ndani.
Kwa sababu akisogeza amepunguza nafasi ya mlango. Na sehemu ya watu kama kwenye duka wanatakiwa ku walk in comfortable na kutoka wakiwa.
Comfortable.
Nataka kuona ile sehemu ya VIP mliokuwa mmeongeza ile. Tulikuwa na vyumba vidogo kipindi kile.
Hii ndio walking in.
Ile ya kukaa ile. Ni hiyo tunataka kuiona.
Hatujaimaliza lakini tunaweza kukuonyesha. Itakuwa ni eneo hili hapa. Lakini ni eneo hili ni la muda kwa sababu mpango wa mamlaka ni kujenga baada ya hiyo sehemu ambayo abiria wanatumia sasa. Tutajenga VIP inayofanana ile ya Dar es Salaam. Kuanzia hapo inaenda mpaka kule, na yenyewe tumeshaweka kwenye mpango. Kwa hiyo hii itatumika kwa muda tu wakati tumeanza operation, lakini Mpango wa kwetu ni kujenga
Ramani ya mwanzo sinaikumbuka.
Nakumbuka.
Ile eneo mliliongeza kutoka kwenye chumba kimoja ikawa vyumba viwili. Ndio ukubwa wake uliongezeka.
Yaani ramani ile ya mwanzo mkuu ni kwamba ile lounge ile ya kuondoka ilikuwa inafika mpaka kwenye huu ukuta hapa. Kwa hiyo kilichoongezeka ni hii corridor kwa ajili ya kuwatenga VIP na wale normal passengers.
Sasa VIP yenyewe si ndio iko wapi? Ndio hii.
Ndio hii hapa.
Sasa ukiongelea kujenga mpya inachukua muda gani? Kama hii tumechukua muda huu, na ile inachukua muda gani?
ile ni ile hali ni mwaka mmoja, kwa sababu itakuwa sio structure kubwa kama hii. Yani yenyewe tumepanga kuijenga isiwe kubwa kama hii, na hii pia tuliongeza scope, kwa hiyo ndio maana muda mradi ukaongezeka.
Sasa kumbuka mara ya mwisho wakati tunatembea ilikuwa ni kukiongeza angalau chumba, hata wakija viongozi wanaweza kukaa. Lakini ndio wanakuja viongozi inabidi wengine watolewe, wengine wanaingia watatu tu kule ndani.
Sasa mpango huu ni kujenga kubwa kama ile ya Julius Nyerere.
Kabla huo mpango unajadili ulicho nacho blaza.
Sawa.
Au unasemaje? Wewe unajadili mipango. Unajadili ulicho nacho kwanza. Kingine cha ziada mpango.
Sasa hivi tumeshafikia mwisho, kwa hiyo ameanza fabrication. Na watu wa benki wako tayari wanamalizia na wenyewe kuweka. Kwa hiyo utakuwa na huduma za kubadilisha fedha za kigeni, ndio mlango ule pale wameweka. Kwa otherwise vitu vingine vyote viko sawa.
Sasa upande huu unajua ni wa kutokea.
Ndio tokea
Sasa mtu anataka kuondoka akitaka kubadilisha hela anafanya.
nje kule kuna tawi dogo la benki.
Ah, okay.
Kwa kabla hajaingia ataweza kubadilisha fedha kama anataka, lakini hapa ni kwa anaye arrive. Kama anataka kuchukua hela ya Tanzania atachukulia pale.
Sawa. Mzee vipi? Unatafakari umepata mradi au? Wewe hauko kwenye huduma hata moja? Ah, hapa kwenye maduka haupo. Kwa nini? Wanategemea mshahara. Sawa.
Tulitaka tukuonyeshe CCTV kwa sababu zenyewe zinafanya kazi, kama utakuwa na maelekezo yako.
Hamna kitu, hamna sababu.
Hamna shida.